Kama serikali. Sijui kama mnaelewa. Ndio kwa sababu unasikia ile mtu ya maandamano anakasirika na mimi, sasa ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea, kwa sababu ako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mawe. Mi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Hii mtu ya kitendawili, mimi nataka niwahakikishie, hii mtu ni mtu ya kisirani, si ni kweli? Ndiye amesimama mara sita akianguka, kwa sababu anaangushwa hata mpaka na Mungu, kwa sababu ako na kisirani. Kule alizusha mambo ya mapinduzi ya serikali, Wakenya wengi wakakufa huko serikali ya Moi. Amekuja akahangaisha Kibaki hapa katikati, mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo, mara anamsema nini, muda ikapotea, kazi haikufanyika. Akakuja akadanganya Uhuru, ile Big Four tulikuwa naye ikazama, akatupeleka BBI mpaka ikaingia kwa madeni. Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali, ndio hiyo maafa imetokea. Ati ndio yeye aturudishe nyuma, tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Tharaka, mnataka tukubaliane na hii mtu? Tuko pamoja? Nimkalie ngumu? Mnasema nimkalie ngumu? Basi hiyo ni amri. Mnajua sasa nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu, awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu nione wale wanasema huyo mtu. Na ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our Handshake Brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Lakini mimi nataka niwaambie, tutajikomboa kama Wakenya. Tutahakikisha ya kwamba tumefanya mpango watoto wetu tuwasomeshe. Tutafanya mpango hawa vijana wengi, na ndio nimesema mwaka huu kupitia mradi wa housing, mpango ya housing ambayo tutaleta mpaka hata hapa Tharaka Nithi. Huyu Muthomi Njuki amepanga mahali tunakuja kujenga. Tunahitaji vijana karibu 10,000 wa Tharaka Nithi ambao wataenda kufanya kazi ya housing. Vijana muko ama hamuko? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Wera ni wera. Ile kazi ni kazi. So ndio tumesema hiyo kazi tutaisukuma mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kama Wakenya ya kwamba we will not allow the Handshake Brothers to hold our country ransom and to take our country hostage by causing violence, by causing mayhem and anarchy, and by bringing chaos in our country so that they can stop us from educating our children and from ensuring that we support our farmers to produce food so that we can get rid of the shame of hunger and so that we can plan for youth employment through the programs we have. They will not succeed. Tutawakalia ngumu vile mumesema, na mimi nataka muniamini. Hii hawa watu, acha nisiseme sana, sijui kama tunaelewana. Niwaulize watu wa Mutindwa, watu wa Maara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka? So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future.
Kwa sababu Kenya tunataka tuwe na mpango ya vile Kenya hii dam.